Baadhi ya wazee wa Kikuyu katika kaunti ya Kirinyaga wamepinga wito wa waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku wa kutenganisha kisiasa maeneo ya Mount Kenya Mashariki na Magharibi. Wakizungumza huko Kagio Jumatatu, wazee hao chini ya kiama ya Kikuyu Council of Elders wanasema mjadala huo unaweza kugawanya jamii ambayo nguvu yake imejengwa kwa umoja. Wanasema wakazi wa Kirinyaga wanahitaji zaidi maendeleo na kunufaika na miradi ya serikali badala ya mijadala ya kuwagawanya katika makundi ya kisiasa. Ruku amekuwa akisema kwamba Mlima Kenya Mashariki inajumuisha Meru, Embu, Tharaka Nithi, Isiolo na Kirinyaga imetengwa kisiasa kwa muda mrefu, inapaswa kuwa na mwelekeo wake wa kisiasa. Wametaka pia eneo hilo kuungana chini na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, lakini wazee hao wanasema mgawanyiko huo huenda ukalisababishia hasara eneo hilo.
Tumechaguana, tumechagua magavana, tuko na ma MP na tuko na county commissioner wa Kirinyaga. Kirinyaga tumejipanga already, tuko na watu wetu wale wanasimamia Kirinyaga. Wao wanatoka Embu, wanatoka wakiwa nani? Wale wanasema Kirinyaga wataingia kama nani? Sisi watu wa Kirinyaga tumekataa, tukiwa wazee wa Kirinyaga tumesimama imara kusema Kirinyaga iko imara, na tunajua mpaka wetu ni kutoka Sagana mpaka Tharaka, mpaka Rubingasi. Hiyo maneno mengine tunaletewa, hiyo ni maneno ya fujo, na ule mtu anataka fujo asilete Kirinyaga.
Sisi watu wa Kirinyaga County tumekataa mtu yote kutoka huko nje ya Kirinyaga akunje agawanye Kirinyaga. Tumekataa hiyo sababu tunajua boundary zetu, tunajua kila mtu watu wa Embu wamefika wapi, watu wa Mbeere wamefika wapi, na tutatumia boundaries zile zimewekwa na serikali.
Na hiyo mambo ya kugawanya Mount Kenya East, Mount Kenya West, hiyo nafikiri ni mambo imepitwa na wakati, sababu huko ndio tulitoka 1950s. Mimi kuzaliwa ni kwa over 60 years, nilikuta sisi tukiwa vile tuko tu. Na hii Gema hata kuna wakati tumeenda mkutano Nairobi, want even to include our cousins campus in Gema. So mtu mwingine anataka sasa, anataka tena kugawanya, hiyo sasa ni story nyingine, hatujui inatoka wapi.